Kulikuwa na hofu kuwa iwapo mkuu wa sheria Amos Wako angechapisha rasimu ya katiba mapema kama alivyosema, basi hatua hiyo ingeathiri zoezi la kuwasajili wapiga kura. Ni hofu iliyopelekea tume shikilizi ya uchaguzi IIEC kumwandikia Wako barua kumsihi asubiri kidogo kabla ya kuchapisha rasimu hiyo.
We have requested the Attorney General to delay the publication of the draft of the Constitution, not longer than 30 days. He is required by law to publish within 30 days. We only requested him to publish the last week of the 30 days. So we expect him, we have been asking him to publish the first week of May.
Tume shikilizi ya uchaguzi imetengewa siku 90 katika katiba kufanya maandalizi ya kura ya maoni pindi tu mkuu wa sheria atakapochapisha rasimu, muda ambao vilevile unapaswa kutumika kuwaelimisha raia kuhusu rasimu.
Preparing the register and then rolling out for the referendum, employing our 45,000 members of staff who are going to be the returning officers, the deputies, the presiding officers, the clerks, training them. That again is another logistics. So we need those 90 days to be able to do that exercise.
Zimesalia siku 22 tu kabla ya muda uliotengwa kwa shughuli ya kuwasajili upya wapiga kura kukamilika, na hadi kufikia sasa ni wapiga kura milioni 4 tu waliosajiliwa, huku idadi ya wanaolengwa ikiwa ni watu milioni 10. Esther Kahumbi, KTN Leo.